Nijue wapi? Na mpaka Moro. Kama kunaendeka nijue, kama kuendeki nijue wapi? Na mpaka Moro. Wapi? Na mpaka Moro. Wapi?
Da mpaka Moro.
Thank you, KD.
Kamoro.
Kidogo, nafasi kidogo.
Nafasi kidogo, nafasi kidogo, nafasi kidogo. Ulihitaji hiyo nafasi, maanake kama mengine kama haya tungeyaweza. Karibu kwenye studio zetu.
Asante sana, asante sana.
Bila shaka mtazamaji, kama unavyoona tunaye Chege Chigunda ndani ya studio zetu.
Ehe, kutoka nchini Tanzania jijini Dar es Salaam.
Yes.
Bila shaka akiwa ni mmoja wa kile kikundi cha TMK Wana Family.
TMK Wanaume Family.
Haya, bila shaka uwapo una swali mtazamaji, nambari ya harafa ni 22422 au ukipenda pale kwenye mtandao wa Twitter ikiwa ni Citizen TV Kenya, hashtag ni Pashe Weekend. Je, ungependa Chege aimbe wimbo gani ndani ya studio? Na je, una swali gani?
Haya, mtazamaji, tukisubiri Chege aweze kututumbuiza basi tuweze kupata yaliyomo, manake ni siku ya taarifa pia vile vile.
Bila shaka.
Haya, mtazamaji, so dakta, ule wakati ambao mmekuwa mkiungojea kwa hamu na ghamu umewadia, maanake wengi wamesema jamani, pia tunataka kumwona Chege na leo tumemleta ndani ya studio.
Bila shaka. Na kuna wengine wanauliza mbona hajaimba. Tunataka kwanza upate muda wa kuuliza maswali, halafu pia ataweza kuperform karibu nyimbo mbili hivi tukiwa tunamalizia malizia. Karibu kwenye studio zetu.
Asante sana.
Wengi wanauliza, je, jina Chege ni jina lako halisi? Umekulia wapi na ulianza mziki lini?
Kuhusu Chege, Chege imekuwa inawapa tabu sana watu wengi kusikia Chege. Watu wengine wanafikiria kwamba labda anaweza kuwa nina undugu na watu wa Kenya, lakini sio kweli. Chege imetoka kwenye kitabu kimoja kinaitwa The River Between.
Aha.
Kule Tanzania ukiwa level, ukifika form 3 ndo unakutana na hicho kitabu. Kuna kina Chege, kina Okonko, kina nani. Kwa hiyo mimi nimeanza kuitwa wakati nipo shule, hata sijaanza kuimba music. Lakini nilipenda hilo jina kwa sababu lipo kipekee yake, lipo unique.
Oh.
Na kwa hivyo majina yako halisi ni yapi?
Mimi naitwa Saidi Juma Hassan.
Allah.
Yeah.
Haya ni jambo jipya hilo ambalo kwa tujaweza kulifahamu, lakini wengi wanauliza ulianza lini kuimba?
Yes. Da, kitambo sana, nimeanza mwaka 2002. Yeah, lakini nimeanza kujulikana mwaka 2003 na 4 hapo. Yeah, ilitoka ngoma moja inaitwa Twenzetu. Then ikatoka ngoma nyingine inaitwa Lover Boy. Hapo ndipo nilipoanza kujulikana, lakini before nilikuwa najulikana kama ndani ya kundi. Unajua tulivyokuwa crew kubwa ile, anakuwepo star mmoja afu wengine mtu anaweza kaa hata hajui na nini, lakini baadaye tukaanza kuchomoka mmoja mmoja. Temba kawa star, Chege kawa star, Waipino Idasho kawa star. Yeah.
Mkisema mkaanza kuchomoka mmoja mmoja, yamaanisha kwamba kundi liliweza kusambaratika.
No. Yani inamaanisha tulikuwa tunafanya ngoma za pamoja. Then management ikaanza kuwa inamtoa msanii mmoja mmoja. Unakuwa anatoka Mheshimiwa Temba, lakini yupo ndani ya crew, but anakuwa na solo project zake, kitu kama hiko.
Wengi wanauliza mmenyamaza sana kwa muda. Je, wanauliza kama kuna kitu ambacho kinaendelea kwa hivi sasa ama watapata kuwasikia vipi?
Sijui kama tumenyamaza kiukweli. Mimi naona kama hatujanyamaza kwa sababu track zipo, watu kama kina Mzazi Tuva wanajua tukoje kule Bongo. Nafikiri ngoma ya mwisho kubamba kwa huku Kenya ilikuwa Dampaka Moro, sio?
Da mpaka Moro na kitambo.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini baada ya hapo kuna mawe mengi sana yani. Hey, man. Kuna mawe kibao, kuna waue, kuna kama ni gangster, kuna kina Manoma, kuna Kaunyaka, kuna Mwananyamala, then kuna kazi zingine zinakuja nyingi tumefanya. Yeah.
Chege, katika sanaa hii ya mambo ya muziki, wewe kama Chege, ni changamoto gani ambazo umeweza kuzipitia?
Mimi nimepitia changamoto, nafikiri changamoto nyingi nilizopitia mimi ni za kawaida sana ambazo hazina nguvu kwangu, lakini nimewahi kupitia changamoto moja ambayo ndio huwa sisahau katika maisha yangu ya muziki. Sisi kama TMK Wanaume Family tulikuwa ni kundi ambalo President wa Tanzania alikuwa akifanya mikutano yake, anasema kwamba kwa nini nikipita mashuleni kukagua shule nakuta zile desk za wanafunzi zimeandikwa TMK Wanaume Family. Hawa ni kina nani?
Alituita Ikulu, tukaenda tukakaa naye round ya kwanza, tukaongea naye, katusifia sifia, tukaondoka, tukaachana naye. Baada ya kuongea na rais, alafu baada ya muda mchache kasikia ile kundi limegawanyika, yamekuwa makundi mawili. Hakupenda kiukweli, alituita tena. Sasa wakati huo kundi limevunjika, unajua sisi tulikuwa tuko down, upande ule mwingine ulikuwa uko juu. Sisi tukaenda Ikulu, tumefika, tumekaa na mheshimiwa, tunasubiri kundi la upande wa pili lije, hawakutokea. Kwa hiyo ikawa imeshindikana ile kutuweka tena sawa. Lakini tuliwekewa tamasha ambalo lilikuwa linaitwa Mkali Nani, Nani Mkali. Ilikuwa tamasha kubwa sana. Lile tamasha, unajua siku zote ukifanya mziki hata kama ni underground, huwezi kupigwa makopo jukwaani kwamba wewe hujui unapigwa kopo, huwezi kupigwa. Lakini sisi wakati tuna perform, tunafanya yale mashindano, upande wa kundi letu ndo tulikuwa tuna ngoma ambayo ni namba 1 East Africa nzima, Dampaka Moro kwa wakati ule. Upande wa pili ulikuwa hauna ngoma ambayo ni hit, lakini una wasanii ambao wana majina makubwa. Kwa hiyo tukawa tunashindana watu wenye ngoma kali na watu wenye majina makubwa.
Kubwa.
Nakumbuka tulipewa hela, tulinunuliwa basi, sisi tulipewa mini bus na wale mini bus. Lakini wenzetu walifanya mbinu mbadala, sisi tulikuwa tunategemea tuna ngoma nzuri tu. Lakini tumeenda unaimba Dampaka Moro unapigwa kopo, yani wewe unapigwa kopo, si watu wanashoot bana. Kwa hiyo kesho itaonekana sisi tulishindwa. Hiyo ndio changamoto ambayo nimewahi kuipitia na siwezi kuisahau. Na tumeishinda kwa sababu tulikuwa na management nzuri. Tuliambiwa tuachane na ile iliyopita jana, tuendelee kufanya vitu vingine. That's why mpaka leo tupo hapa.
Naam, Kanze, sijui kama umesikia, ni jambo la kutia moyo kwamba unasikia kwamba rais anaita wanamuziki. Sijui kama ni jambo ambalo lishaitokea huku Kenya, but naona ni kwamba kidogo wanapea sanaa kipaumbele nchini kwenu.
Kipaumbele.
Yeah.
Haya.
Na anajua watu japo huwa anachapia. Chege na Tembo anasema Chenge na Tembo. Mwana Ife anaita mwanafaa.
Wanafaa. Hamna neno.
Vitu kama hivyo.
Unapofanya utunzi wa nyimbo zako Chege, je, huwa unashughulikia masuala yapi? Unaangalia mitindo, mandhari ama unasikia hadithi au vipi?
Hapana, mimi naangalia time yani. Mimi naangalia watu wanapenda nini. Naangalia kipindi hiki hapa kuna wimbi gani la music nafanya, kwa sababu mimi naandikia studio. Nimeandika nyimbo, mwisho kuandika kwenye daftari ilikuwa ni Dampaka Moro, kwa sababu tulikuwa safarini tukawa tunaiandika tukaja kurekodi. Lakini mimi ukiniambia niimbie ngoma yako mpya ambayo hujairekodi, sina hata moja. Nikiwekewa instrumental nitaandika, nitatunga, yes.
Kuna wimbo wako mmoja unasema kichwa kinauma. Na kuna watu wanauliza mbona ulikuwa unasikia unahisi maumivu ya kichwa ama kuna jambo ulikuwa linafanya umwe na kichwa?
Ile ngoma inazungumzia maisha. Maisha yanafanya kichwa kinauma, na kichwa kuumwa na kichwa kwa msongo wa maisha sio kwamba ni kuumwa ile umeze dawa. Unapokuwa maisha umezaa watoto wanne, umesomesha wawili, wawili wanakushinda, lazima utakuwa na stress za wale watoto, ndio kichwa kinauma. Tulikuwa tunaongelea life ya kawaida ambayo ipo inatokea.
Haya, kwa haraka haraka Chege, wengi wajua wanauliza katika mtandao wa Twitter, je, kwani Chege yuko jijini Nairobi ana perform ama amekuja kufanya nini?
Huku mimi sijaja kuperform. Nimekuja kwa kazi ambayo nimefanya na Nonini. Nonini nimekuja this time nimefanya kazi tatu. Kwa hiyo jana tulikuwa tunafanya video ya ngoma mpya baada ya kuna ngoma ametoa inaitwa Kukachora. Baada ya ile sasa kuna ambayo tunatoa, ile ametoa kwa ajili ya society. Kwa hiyo tumetoa kwa ajili sasa ya wale watu wetu wale wa club na nini, au sio bwana? Kwa hiyo tumepiga video jana, inatoka soon.
Haya. Naam, watu wanataka kukusikia ukiimba. Kwa hivyo tunakuacha, tunauliza tu swali la mwisho tukiwa tunasimama.
Yeah.
Umeoa?
Nishajua.
Mimi sijaoa bado.
Watafuta? Maanake kuna wengi wanauliza.
So hasa hilo swali hilo gumu sana.
Haya.
Na wala hutarajii.
No, huwezi kusema utarajii kwa sababu mke analetwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu inabidi uamini Mwenyezi Mungu atakuletea, kwa sababu ili akuletee mke bora.
Oh. Ataletwa na nini?
Sio kwamba tu umekutana na mtu tu mchapuko na asante.
Inshallah utapata.
Haya. Basi sijui tutatuimbia wimbo upi leo?
Uswazi take away.
Wakiwa malizia uswazi. Haya.
Mtazamaji, basi ndio tunakuacha na msanii wetu akiwa naimba wimbo wake wa mwisho akiwa ni Chege Chigunda ndani ya studio zetu.
Nafaa kwenda pale au hapa hapa?
Kumbuka kesho ni siku ya Super Sato tukiwa naye Bin Safari bila shaka na Mzee Mkala ndani ya studio zetu. Usikose kujumuika
Ambapo tunaarifiwa kwamba mada itakuwa moto moto.
Bila shaka.
Ni siku ya Jumamosi mtazamaji, kwa heri.
Haya, kazi kwako Chege.
Yo,